Shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS limejiondolea lawama, wasimamizi wake wakisisitiza kuwa hawakuhusishwa kwenye mikakati ya kutolewa zabuni ya usambazaji wa mbolea na kwamba waliingilia kati baada ya lalama za wakulima. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, KEBS waliyasema haya walipofika mbele ya kamati ya kilimo ya Seneti.
Swala la mbolea ghushi linazidi kuangaziwa na baada ya kukosa kufika kwenye vikao vya Seneti wiki iliyopita, KEBS walifika Ijumaa kuelezea kuhusiana na swala hili.
One, which was asking on the role that
Maseneta kwenye kamati hii wakitaka kujua ni kwa nini wakulima walipokea mbolea ambayo ilikuwa ghushi, KEBS wakisema hawakuhusishwa kamwe.
Here's an institution that only realized that there is something that is not even fake or substandard in the market after farmers have complained.
Nyinyi hakuna mahali mulihusishwa kujua hiyo mbolea ilikuwa sawa ama ilikuwa ghushi.
Hatukuhusishwa kamwe.
Fertilizer zote, mbolea zote, sio hii peke yake, Kelo Chemical zote ambazo walinunua.
Hatukuhusishwa kwa hiyo mpango wa ununuzi.
Haya, tuendelee.
Chair, with your kind permission then.
Tunasema mpango wa kuangalia ubora wa bidhaa, certifying the quality of fertilizer, mulihusishwa ama hamkuhusishwa kamwe?
In the entire process of procurement, tendering and procurement of the fertilizer under the subsidy program, Kenya Bureau of Standards was not involved at all.
I did not manufacture or deliver additional bags of fertilizer.
Kampuni ya MIMS Distributors ikitakiwa kuelezea kuhusiana na mbolea ya kampuni hiyo ambayo imeonekana kwa vichwa vya habari kama mojawapo ya mbolea zinazokuwa na tashwishi.
And that is it who?
Mr. Kimote asked,
Kimote. So what was Felix doing in that meeting?
Can I talk, Senator? When he confessed to Mr. Kimote at NCPB that he had put organic matter in the fertilizer, Mr. Kimote was shocked, and he could not believe that that had been done without authorization of NCPB.
Kamati hiyo sasa inajiandaa kuandika ripoti yake kabla ya kuwasilisha kwenye bunge la Seneti. Daniel Kariuki, KTN News.
Kikundi kimoja cha vijana almaarufu Youth Volunteer kimejitolea kupanda